Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala, wama kafara Suleiman walakinna ash-shayatina kafaru yuallimuna an-nasa as-sihra wama unzila ala al-malakayn bibabila haruta wa maruta wama yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitna fala takfur fayata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi baina al-mar'i wa zawjihi. Tuko katika kuelezea ambapo kwamba ni katika sababu ya kuteremshwa Suratul Falaq. Jana tukaelezea faida au tiba ya ugonjwa unaitwa arrabtu. Ugonjwa huu ulimpata Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndiyo akateremshwa hizi sura tatu. Tukazungumzia arrabtu upande wa ubachela, yani kijana na binti, yani kijana haoi, atakawa na pesa haoi, hana fikra ya kufanya ndoa. Binti naye ataketi kwa nyumba, hakuna anayekuja kumposa wala kumtaka na wala hana upungufu wowote. Huu ni ugonjwa ambao kwamba unasababishwa na uchawi. Tukimaanisha uchawi, tunamaanisha majini. Hawa viumbe ni wa kuwasapoti wale majini, anifahamu eh? Ndio nikatoa hii aya ya Nabii Allahi Suleiman. Watu walimsingizia kuwa Suleimani anafanya uchawi, yani kakufuru, anatumia majini. Ndio Mwenyezi Mungu anamtetea Nabii Allahi Suleiman alayhi salatu. Na hii rabtu sasa, hii rabtu ni ya ubachela, kijana au binti. Kuna rabti sasa iliyompata Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba katika Suratul Falaq. Rabti yenyewe ni kuwa Jibril aliulizwa na yule malaika aliyokuwa katika maguu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamuuliza Jibril, min ayi shay, yani maana yake katika ile lugha iliyotumika katika mufassiruna, alimuuliza Jibril, huyu mtume hii sihiri au ugonjwa alirogwa na nini? Jibril akamwambia alirogwa na mishtwa wa mishaqwa. Mishtwa ni kichanuo. Zamani vichanuo ilikuwa si vya plastiki, lakini vichanuo vilikuwa ni vya mifupa ya ng'ombe au ya mbuzi au miti inachongwa. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na kichana akimpatia yule Lubeide ambaye kwamba ni Yahudi mfanyikazi yake, akimchana nyele kama vile saluni. Fahamu? Sasa alikuwa akimchana nyele ile itwa mishtwa na mishakwa, yani ni nyele ziko ndani ya chanuo. Yule Yahudi alichukua kile chanuo akaenda na zile nyele, akaenda akafanya mambo yake, akazichukua akazifunga, akazitia ndani ya maji ya kisima, akaziweka na mawe. Hapa kuna kitu kinaendelea, lakini tutakuja tukifika katika Suratul Falaq tutaelezea undani. Huu ndio uchawi aliofanywa Mtume, yani asiweze kulala na wake zake. Sasa ilikuwaje? Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hawa wenye kuelezea mawapokezi waliopokea maneno haya wanasema ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kurogwa kwake ilikuwa akilala kwa mke wake, akiamka yeye Mtume anafili kana kwamba amelala amefanya jimai na mke wake. Ukiwa umeoa katika ndoa au umeolewa, huwa kuna afya fulani unaisikia wakati ukifanya kile kitendo cha ndoa, na ndiyo mwanamke afai kuketi mbali na mumewe kwa muda fulani. Wenyewe wakasema miezi 6. Kama hii miezi Mtume alikuwa mgonjwa, ilikuwa ni miezi 6, hakulala na wake zake wote. Kila akienda kwa mke huyu, akienda kwa huyu, huyu afikiri labda amelala na yule amechoka ama nini. Wanawake wajua wanafikiria mambo mengi, wanajua labda mume wangu amechoka au mume wangu labda ametoka kwa mke fulani amechoka. Lakini sasa kila muda ikiketi, kila muda ukipita, kila wiki, kila mwezi, mwanamke anafikiria mengine, haiwezekani. Mbona wakati ule alikuwa akifanya hivi, mbona sasa haiwezekani? Hawa wanawake fikra zao kubwa wakaja nazo ni kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ana jambo jipya, labda kashapata mrembo mpya. Hasa na Aisha alikuwa na wivu design hiyo, na Aisha ilifikia wakati wajua, alikuwa watu washajua kuna mtume katumilizwa upande wa Maka au Madina, yuko Madina, sawa. Kwa hivyo wageni wanakuja kutoka mbali kuja kumshuhudia huyo mtume ni yupi. Sasa alikuwa akija kina mama, wasichana, wanaona mpenda jua ni mtume, na kila mtu anataka kuolewa nani na mtume. Sasa na Aisha wivu wake kwa kija wageni kama vile akiangalia wale wageni anajua yes, Na warembo kwa Kiyahudi wakuja, waambia Mtume hayupo, nendeni zenu, kwa sababu ajua Mtume akiona na msichana akimpenda huwa ni tunu kwake yeye, anachukua Mtume sallallahu alaihi wasallam hawachi. Basi hiyo bahati haipati mimi, ufahamu? Kwa hivyo wanawake ilifika hadi yani mpaka akajua huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam kapata mke mwingine, wakaanza kumkereketa kila akienda kwa mke huyu, mpaka Mtume akawa na ile frustration, hajui afanye nini, ndio akawa amelala anafikiria sana nini ambacho kwamba kinaendelea. Wanawake hawajui na Mtume pia naye hajui nini kinaendelea, kwa sababu akiamka yuwaambia bana, mimi nalala na wewe bana, kwa sababu mwili wangu najua nimelala na wewe na sasa hivi sisikii tena kulala na wewe, nimechoka yani. Unafahamu? Kwa hivyo Mtume hajui na wanawake hawajui. Nisikizeni pointi yangu vizuri. Mpaka Jibril alayhi salatu wassalam akatumwa na Mungu ambaye kwamba ni muumba mwanamke, akamuumba na mwanamke, akajua siri inaendelea, akaja akamfuchulia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kabla Jibril mwambie aende kwa kisima akatoe hivi na hivi na hivi. Wajua Mtume alituma kina nani? Mtu wa kwanza alimtuma alikuwa ni Sayyidina Ali karramallahu wajha, aliyemwozesha Fatima. Huyu ndiye alikuwa komanda mkubwa, alikuwa shujaa mkubwa katika maadui. Akamtuma mwingine ambaye kwamba aitwa Ammar ibn Yasir, yule mamake aliyeuliwa akiwa hapo. Akamtuma mwingine alikuwa sahaba anaitwa Suhaib. Hao wote walikuwa ni masahaba, wakatumwa wakaenda kwa kisima, wakafukua, wakatoa maji. Walipotoa maji, wakatoa lile jiwe, wakaona kile kifundo kilichofanywa yale mambo, wakakileta kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo siri ikawa imefuchuka. Kwa hivyo Mtume akafanywa tiba na Jibril. Baada ya kufanya tiba akapoa. Sayyidina Ali akamwambia Mtume, tukiletee kichwa cha Lubayd cha huyu mchawi. Mtume akamwambia la, maadamu Mwenyezi Mungu ashanipoza sina haja na yeye. Hata sisi twasema kwa wale waovu wetu waliotufanyia ubaya, maadamu Mwenyezi Mungu yatuokoa, hatuna haja na nyinyi, mshasamehe fi dunya wal akhirah, mkiendelea shauri zenu na mkiacha faida kwenu. Hii ndio kaida ya tuwema. Sasa nataka uje uchukue hiyo picha. Mtume hajui halali na wake zake, wake zake wanamshuku Mtume kuwa na mpango wa kando au na bibi mwingine. Hiyo ni rabti sampuli ya pili. Hili halipatikani katika majumba yetu ya ndoa. Ah, mume wangu huyu mbona hana shughuli na mimi, hana hawezi kuketi na mimi, ye kazi yake ni mongoka kukesha, akija mchana kulala, akienda kazini amechoka, akija mimi nachoka jamani, mimi nachoka. Akaanza kusema chukuchuku hizo, aende kwa watu wake, aende kwa marafiki, wakana naye mwambie kuate, iende kwa kazi, fujo ianze, hana time na mimi huyu. Yeye ni mongoka kukesha, akija ni asubuhi ende kazini. Sasa hivi mimi kazi nakwambia na miezi 2 sijapata haki yangu, ni yake basi. Sasa huyu ni mwanamke ambaye kwamba ni muumini ana imani, lakini wale wengine atakwambia oh, atatafuta ile boyfriend yake wa zamani wa skuli, mpango wa kando huyo. Hii ni arab na watu hawajui. Yule ataangalia mongoka, ataangalia kuchoka, huyu mwanamume atakuja na hasira, wewe unaniambia nini wewe? Eh, kwani mtu afai kupumzika, mtu afai kuchoka? Watu wanateta hivyo, lakini kumbe makosa si ya mume, makosa si ya mke. Kuna kidudu mtu hapa ndani ndio anafanya hayo mambo. Hii ni rabti ya sampuli ya pili. Sasa huyu ni Mtume, ima wanachuoni walimstiri au Mwenyezi Mungu alimstiri, akasema akiamka atakuwa amechoka, anaona kama kwamba amefanya kile kitendo. Sasa njoo kwa rabti sampuli kama hii inatupata mimi na wewe. Rabti sampuli ya tatu, wewe uko na mke wako au mke yuko na mume wake, sikizeni vizuri, haiwezekani. Kisha nisikizeni, haiwezekani kiubinadamu, haiwezekani ukawa umeoa au umeolewa, mwalala kitanda kimoja, mume aote yuko na girlfriend yake au mke aote yuko na boyfriend yake wa kando wa zamani, yampiga vita, na yuko na mume wake kwa kitanda na yuko na mke wake kwa kitanda. Haiwezekani katika masala ya ndoa. Ukiliona hilo ujue kuna kidudu mtu hapo katikati wa kuandama. Haiwezekani ukiwa umeoa, haiwezekani mwanamume kuota mwanamke mwingine na mwanamke kuota mwanamume, haiwezekani kaida ya kibinadamu na Mwenyezi Mungu alivyohukumu katika ndoa, kwa sababu ndoa ni ibada. Hiyo ni rabti sampuli ya tatu.
Wewe waota na mwanamke mwingine au na saa nyingine inategemea na imani yako. Mume anaoteshwa analala na dadake ya yule mwanamke, na huyu mwanamke anaoteshwa analala na ndugu yake ya yule, na ukiawacha hivyo yanakuja haya ya siku hizi. Hii maisha leo hii, mimi najua kuna watu najua na washuhudia kwa macho yangu, mwanamke analeta mwanamke mwenzake ako na mume. Kwa hivyo kuna wanawake wawili na mume wawili wana exchangeana, mimi nalala na mke wako, wewe unalala na mke wangu, kwa sababu ilianza katika ndoa na watu wako radhi. Na hili hata ukienda kwa kadhi, ukienda kwa society, kwa wazee, haliwezi kutibika kwa sababu ni jambo linapelekwa na mashetani na majini. Lipo halipo, ni kuna watu nawajua hivi, na ukiwaambia watu kama hao unaweza ukateta wao. Saa nyingine hawa majini wanaweza kuotesha wewe unalala na mamako na yule msichana analala na babake. Hamjawahi kusikia baba analala na mtoto wake wa kike na ako na mume? Hamjawahi kusikia mtoto amelala mamake? Mtoto anapigwa anapigwa anapigwa, anaonewa, kumbe hakuna lolote hapo. Ni mwampiga mtu ambaye kwamba kapatikaniwa, kafanyiwa mambo na majini. Hiyo ni rabti pia sampuli ya tatu na hizi zote ni rabti, yaani umefungwa wewe, yategemea na imani yako, na hizi zote sisi tumepitia. Rabti ya mwisho kabisa ambapo kwamba ukienda ni rabti ambapo kwamba ukiwa na nguvu za kiimani, ukitibu hili ukitibu hili ukitibu hili. Mimi nilienda Kisumu nikalala hoteli ya kifahari ambapo kwamba ni apartment, nikalipa 3,000 for one week. Nilipoingia kwa ile hoteli, Allah amenijalia kwa fadhila zake, siingii mahali na bila tajua kuna nini. Nilikuwa na ndugu yangu hata naishi huko. Nilipoingia tu nikamwambia huyu ndugu yangu, siku ya kwanza hapa kuna jambo, akawa hamami. Basi wallahi warahman, nawapia na katika msikiti wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nilienda kikazi. Rabti iliyofanyiwa kule, niliona mkono wa mwanamke amenishika hivi papo kwa uchi, mkono wa saa, yaani ni maana yale aliyofanya yote umeatibu wewe, sasa inakuja ni mkono, lazima utafanya nini? Utashtuka. Rabti nyingine anafanywa mwanamume, anakuwa anakojoa kuwa utana break. Kwa hivyo akitaka na mke wake anasikia mkojo, au mwanamke anafanywa akitaka kulala na mume wake anatoka na period, damu ya hedhi, na si siku zake. Hii pia ni rabti, na usishangae, usiende hospitali, nisikize vizuri. Ukitumia tiba hii usitumie kwa siku moja, usitumie kwa siku mbili, usitumie kwa siku tatu, tumia mpaka uone mabadiliko. Rabti nyingine ya mwisho ambapo kwamba nitaimalizia ni rabti ya kuwa mwanamume uko tayari, mke wako amejitia maudi na manini na manini manukato, na ushatoka kula veve lako, kama kagenda, kama ni mogokaa, kama ni dijitali, kama ni nini, mtu ushatia stimu zako, unkuja jua leo leo mke wangu ushampiga tayari. Ukija chuma kifanya lolote, kila kisimamisho cha lala, kila kipapa vaseline cha lala, itatafutwa mpaka mafuta kupikiwa italala. Hiyo pia ni rabti, yaitwa rabt. Nitawaambia mpaka kitu gani kinaendelea pale ndani ya nyumba. Allah ametupa fadhila, mpaka kitu gani kinaendelea na mpaka kuna nini pale ndani ya nyumba kinaendelea, nitakufahamisha. Sasa basi, ikiwa Mtume alifanywa hivyo, hata sote katika society tunapitia hivyo. Chunguza vizuri wakati ukiwa na shida hizo, chunguza vizuri kwa nyumba yako, haukosi mdudu anaitwa ni mnamhitaji nge, scorpio yule mwenye mnene, hakosekani ndani ya pale nyumba. Ua ukikosa hivyo, hakikisha nje ya nyumba yako hautokosa kusikia mlio wa paka, wale mapaka wangu. Akifanya hivyo ndio mkwisha. Kama si nje ya nyumba, juu ya dari, au ndo anafanya hayo mambo, na si paka huwa amebeba jini. Na jini yule za kuambia ni jini wa sampuli gani, anaitwaje, ametoka wapi? Basi.
Dhalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu dhul fadli. Wala sio jambo rahisi, msisikie naongea, sio jambo rahisi ndugu yangu, sio jambo rahisi, wala usiombe ukapatikana mitihani hii, usiombe. Hayo mambo mawili na kuhakikishia, ukiwa na hiyo shida utayaona. La, ikiwa wewe kichwa chako ni kubwa, utakuwa na hivyo. Huwa kuna tuma ndege invisible, ndege ambaye kwamba humuoni, wa kijini, anakuja mpaka pale ndani ya nyumba. Wakati unapotaka kufanya shughuli, anavivia vitu wake, haufanyi lolote. Kukiwa na nge, utaona unasikia ile kalkala, roho inapiga tu ti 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 ti. Wewe utafanya shughuli, lakini roho tu unauoga. Na ndiyo, angalia, ndiyo Mtume hakula na haki yake, lakini kitu cha kwanza alichotumiwa aliambiwa nini? Kul a'udhu birabbin nas malikin nas ilahin min sharril waswasil khannas. Lazima utakuwa na wasiwasi, na ukiwa na wasiwasi, jua kuna scorpion hapo ndani, yule nge ndani ya nyumba yako, hakikisha umemtoa. Lazima kuwe na huyo mdudu. Umefahamu eh? Sasa hiyo ni rabti ambazo kwamba zimeshikana zote, zinaangaliwa mwanamume na mwanamke, na ni kwa mujibu wa nguvu yako na imani yako. Sawa? Ikifika mwisho umewashinda, basi wakati unataka kufanya kitendo cha ndoa wewe na mke wako, kunaanguka bonga la nyoka jeusi tu. Ima mke wako atashtuka, lakini wakati ule huwa Mungu ashakupatia more power, wewe huwezi kushtuka, atamshtua yule mke wako. Hiyo ndio rabti ya mwisho. Sawa, wacha nimalizie kuhusu tiba. Tiba ni rahisi. Ukiwa na rabti ya aina yoyote, hasa hii ya kulala dhakari, chukua haya mambo. Haufundishi na mwalimu, bali Mungu huchagua watu wake akawafundisha. Mimi hili jambo nilitiwa ilhamu na Mwenyezi Mungu, nikaambiwa fanya A B C D. Ilhamu ya kwanza, chukua majani ya mkunazi. Pili, kitunguu kile cheupe chaitwaje kile kitunguu cheupe? Kitunguu saumu. Bonda bonda na majani ya mkunazi, bonda bonda, achanganye. Chukua mafuta hata kama ya kupikia, fanya kama kana kwamba wakaranga, patie ile mafuta. Alafu kama una vasilini, una mafuta nazi, tia kwa mafuta nazi. Hayo mafuta jipake kwa dhakari yako wewe na mke wako. Hiyo stori itaisha. Paka kila siku, na la kuongeza niongezee, ukitaka kulimaliza kabisa, wajua roho ama kaluma, usiogope kuwasha kwake, changanya paka kwa dhakari, paka kwa sehemu zako za siri. Hiyo ni dawa tosha ya kila mwenye ugonjwa huu, na itaondoka kabisa. Hayo mengine ya kuondoa vile vitu vitaondoka, vitakuwa vanya vafanya, lakini utakuwa na nguvu zako za kawaida. Ukitaka kuondosha sasa, takupatia tiba ya rukia, ambazo kwamba rukia yenyewe ni hizi sura tatu na ile Suratu Nur na suratu sema Suratu Nur na Suratu Yusuf. Hiyo ndio tiba ya arabtu ya masala ya mume na mke. Insha Allah kesho tutaanza ma maana Suratul Falaq. Wassalamu alaikum.